Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Leo tunaendelea na darasa yetu tukiwa katika kitabu chetu cha Riyadhu Salihin, tukiwa katika ukurasa wa 90 na ngapi? 94 kwa mujibu wa kitabu changu. Tuko katika 1090 au hadithi ya 9. Wa anil Barra'i ibn Azib radiyallahu anhuma qala kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yatakhallalu as-saffa min nahiyatin ila nahiyatin. Al-Barra bin Azib tulisema kuwa akapokea hadithi 305. Ni sahaba ambaye aliyepokea hadithi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hadithi 305. Mwenyezi Mungu awawie radhi yeye na baba yake. Amesema sahaba huyu kuwa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yatakhallalu as-saffa, akiingia katikati ya safu, min nahiyatin ila nahiyatin, kutoka katika upande huu kwenda katika upande huu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiingia katikati ya safu, akitoka upande huu anaingia upande huu, akitoka upande huu anaingia upande huu.